Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, kwa uzima. Kiukweli tumeanza ligi tukiwa katika hali sio nzuri, kwa sababu ilikuwa kuna wingi wa wachezaji wageni, kwa sababu timu ilikuwa Tabora, baadaye imebadilishwa imekuwa TRA. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupambana kutoka Tabora mpaka kuja Arusha, tumeweza kuwa na piki nzuri, tumeweza kuwa tunapata matokeo kwa kila mechi. Kwa hiyo msimu ulikuwa mgumu na tunapoenda kumaliza nahisi ndio umezidi kuwa mgumu zaidi.
Msimu huu unaonekana kuwa na performance good sana, performance superb sana. Siri ya mafanikio ilikuwa ni ipi?
Siri ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kupambana, kufanya mazoezi kwa juhudi, ndio hicho.
Ulionekana kuwaumiza sana vichwa Simba, Yanga, Azam ulipokuwa unakutana nao. Kuna mabeki walikuwa wanapata sana tabu. Kwanza ulipokuwa unasikia sikia zile kauli, ulikuwa unajisikiaje kuelekea hizo mechi?
Najisikia vizuri kwa sababu ndo kazi yangu, kwa hiyo inabidi nipushi nioneshe nilicho nacho. Kwa hiyo kwa mimi nilivyokuwa naona ni jambo zuri, lakini kwa sababu mechi hizi ndo zinakuwa zinafuatiliwa sana na watu wengi, kwa hiyo una push tu hivyo, lakini sio mechi hizo tu kwamba mimi labda nimecheza nimeonekana, mechi nyingi sana nimecheza vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, ila washabiki wengi ndo wanakuwaga wengi katika mechi hizo wanatufuatilia, lakini ukifuatilia mechi nyingi pia zilikuwa nzuri kwa upande wangu.
Msimu umeuonaje kwa ujumla wa Ramadhani? Mpaka sasa hivi mmefika hapa, mlianza mkaanza vizuri, lakini sasa hivi mko katika nafasi nzuri. Hapana shaka mipango yenu ni kufanya vizuri na kwenda kimataifa.
Kiukweli ndio maana nasema namshukuru Mungu sana kwa sababu tumeweza kupambana mpaka hapa tulipofika, na ligi ni ngumu kweli kweli, maana ukiangalia mechi za away ndo zinakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo unaenda unakutana na mtu hajashinda mechi 17, mtu hajapata matokeo mechi karibia 13, na anakuwa yuko nyumbani ana uhitaji wa matokeo ili aweze kuwafunga atoke chini. Kwa hiyo ligi imekuwa ngumu kiukweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tuna mechi tatu zilizobaki, tunahitaji kupush, tupambane, tuweze kupambana, tuweze kupata nafasi ya nne.
Na kwenye hizo nafasi tatu ambazo kwenye hizo mechi tatu ambazo zimesalia mpaka sasa hivi, tuione wapi TRA na performance yenu wachezaji pia tuitegemee vipi?
Si tunachodaiwa na mashabiki na management ni kupambana mpaka mwisho tuweze kupata nafasi ya nne.
Na tunaona msimu ujao huenda TRA pia mkashiriki kimataifa. Nyie kama wachezaji mmejipanga vipi?
Itakuwa jambo zuri kwa sababu ligi haijaisha, ndio hicho nachokuambia, bado tunapambania. Kwa hiyo ligi itapoisha mechi hizi ndio tutajua tupo katika nafasi gani, lakini kama klabu ndio malengo yetu ndio hayo kwamba tupambane katika nafasi ya nne.
Ramadhani, tume pamoja na kwangu na mkataba bado na TRA. Umekuwa na performance bora sana. Yes, umeperform, lakini inawezekana msimu huu ndo msimu wako bora kuliko msimu wote. Hapana shaka ofa zimekuja nyingi sana Ramadhani.
Ofa nasikia, lakini na maana na mtu ambaye ananisimamia kwa ofa zipo, lakini kwa sababu pia mi bado ni mchezaji wa TRA, tapomaliza msimu ndo tutajua na kuaje, lakini na mkataba wangu kidogo ni mrefu, kwa hiyo mpaka ligi itapoisha ndo nitajua hatima yangu vipi.
Mkataba wako unaenda mpaka mwaka gani?
Mrefu sana na mkataba mrefu sana.
Lakini kuna baadhi ya timu ambazo unaziumiza sana vichwa kila siku kwenye vipindi vya michezo, kwenye mitandao ya kijamii unazungumziwa sana kwamba kuna timu ambazo zinakuhitaji, sijui umeshasaini mkataba wa awali na baadhi ya timu. Hilo limekaa vipi na umekuwa ukiliona hilo?
Nyingine tetesi tu, nyingine tetesi tu, unajua tena. Kwa hiyo tetesi ndio mpira wenyewe, kwa hiyo nyingine ni tetesi, lakini mimi mpaka sasa hivi bado ni mchezaji wa TRA na mkataba pia na TRA.